Mheshimiwa Rais amenielekeza pamoja na kukagua barabara la Yufusi kuja Mkenda, akaniambia zipo changamoto ambazo Mheshimiwa Stella Manyanya amekuwa akiniambia. Mheshimiwa Rais akanielekeza usiishie pale daraja la Mkenda, akaniambia ufike Mitomoni uangalie changamoto ambazo Mheshimiwa Stella Manyanya amekuwa akija Ikulu kunisumbua nazo, na mimi kijana wa Mama Samia ambaye mmoja ya maelekezo yake wakati ananiapisha kuwa waziri wa ujenzi aliniambia ninataka nikuone unafika kusikofikika kuwahudumia wananchi kwenye miundombinu. Kwa hiyo nimekuja hapa kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais aliniagiza. Baada ya kujionea kule, naomba ziara yangu hii iwe faraja kwenu kwa adha kubwa ambayo mmeipata miaka yote. Lakini jemedali wetu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa mwarobaini wa kuja kutibu adha hii ya pale ambako nimeenda kupatembelea. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Alichoniagiza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni wahandisi mara moja bila kuchelewa wafanye usanifu wa kujenga daraja la kudumu ambalo sisi walio hai tutalitumia, watoto wetu ambao ni wadogo na tutakao wazaa watalitumia, na vitukuu watalitumia. Daraja hili tutalijenga kwa kiwango cha zege, na mimi wakati daraja linajengwa hili nitakuwa nakuja kusimamia.
Mheshimiwa Rais, yapo madaraja mawili ambayo tunaenda kujenga. Tukushukuru, umetuelekeza kwamba kabla ya mwaka huu kuisha, madaraja ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akikuomba, daraja eneo la Mkili kuelekea Ndumbi kutokea hapa, watoto wa shule mvua zilikuwa zikinyesha wanasubiri upande mmoja mpaka mvua iishe, hata ikiwa ni siku mbili watoto wanakuwa upande mmoja wanashindwa kwenda upande mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais umeshatupa fedha, tunatafuta mkandarasi tukajenge daraja la mita 20 kwenye eneo lile la Mkili. Hongera sana Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, hongereni sana Wananyasa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais umetuwezesha, tunatafuta mkandarasi tukajenge mita 80 daraja pale eneo la Mitomoni ambalo linaenda kuunganisha wilaya ya Nyasa pamoja na Songea vijijini. Rais Samia oye!